Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake pale alipokuwa anafasiri aya katika suratul Ahqaf, waqala alladhina kafaru lilladhina amanu law kana khayran ma sabaquna ilayhi. Madha qala Ibn Kathir? Ibn Kathir ameandika maneno mazito makubwa mno. Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, madha qala fi tafsiri? Qala wa amma ahlu sunnati wal jamaa, amma ahlu sunna wal jamaa fa innahum yaquluna fi kulli fi'lin wa qawlin lam yathbut 'an sahaba. Wanasema masahaba ahlu sunna wal jamaa wanasema kuhusu kila kauli na kila fi'li ambayo haikuthubutu kutoka kwa masahaba radhiallahu anhum, huwa bid'a, ni bid'a. Haya maneno ya Ibn Kathir yasikilize kwa makini, maana kwingine kule utakuja kuambiwa kwamba Ibn Kathir ametunga kitabu cha Maulid. Katika miongoni mwa wale wanazuoni walitunga vitabu vya Maulid na maneno mengine. Na haya maneno ni mazuri, si mabaya. Usije kuona ni maneno mabaya kwamba Ibn Kathir ametunga kitabu cha Maulid na wanazuoni wengine na wanazuoni wengine. Kitu ambacho hakiko wazi kwa watu wengi ni kwamba hawa wanazuoni wametunga kitabu cha Maulid. Ma maana kitabu al-Maulid? Ni kitabu ambacho ndani yake kinaelezea siratu nabii sallallahu alaihi wasallam fi yaumi maulidi. Wanazuoni namna walivyokuwa wanahamu na kushughulika na Mtume alayhi salatu wasalam, wa huwa shughulu kulli muslimin wa hiya umniyatu kulli muslimin yanbaghi wa yajib an yaquma bidhalik. Wanazuoni iliyopelekea mpaka kwenda kutafuta zile ahadith zinazozungumzia maulid an-nabii sallallahu alayhi wasallam. ايش المشكله في ذلك؟ وهل هذا هو محل النزاع؟ ليس هذا محل النزاع. Na tumewaambieni katika darasa iliyopita tatizo lingine lililoko katika masala haya ni watu kutoka katika mahali nizaa, khuruj an mahali nizaa, ukashika masala mengine sio yale yanayojadiliwa. Kwamba sasa ikiwa Ibn Kathir wa Ibn Hajar wa fulani wa fulani haulai alafu kutub al-maulid, ايش المشكله؟ هل في ذلك دليل على ما يفعل؟ هل في هذا حجة؟ ليس حجة، وليس هو محل نزاع أصلا. Sio hiyo mahali nizaa. Watu wametunga ahadith zinazozungumzia maulid nabii sallam, sira inayomzungumzia maulid rasul, haina mushkili wote ikhwani, ni jambo zuri. Kwa maana hiyo ukiendelea nayo vitabu vya sira vote vitabu vya maulid, maana vote ndani yake kuna maulid rasul sallallahu alaihi wasallam. Sira Ibn Hisham ana mlango mzima kuhusiana na maulid nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Ibn Hisham pia ametunga maulid na fulani ametunga mpaka Khulasatu Nur al-Yaqin pia kitabu cha maulid, vote vitabu vya maulid. Alhamdulillah, ما في أي إشكال إخوان. الإشكال في خروج عن محل النزاع، ليس هذا محل النزاع، ليس هذا محل النزاع. Wala si vizuri kupitia kwa maadili ya kiilmu kubaraganisha watu katika masala haya, ukatoka kwenye mahali nizaa ukashika masala mengine. Laysa hadha an-nizaa. Ibn Kathir nomaliza maneno yake, anasema wa amma ahlu sunnati wal jamaa fa innahum yaquluna fi kulli fi'lin wa qawlin lam yathbut 'an as-sahaba. Ahlu sunna wal jamaa wanasema kuhusu kila kauli na kila fi'li ambayo haikuthubutu wakati wa masahaba, yani masahaba hawakufanya, yani masahaba hawakunena, wanasemaje? Huwa bid'a, hiyo ni bid'a. Ahlus sunna wal jamaa wanasema hivyo. Lesh? Limadha Ibn Kathir anasema maneno haya? Ibn Kathir asema li'annahu law kana khairan lasabaquna ilayhi, kwa sababu ingelikuwa ni khairi hiyo hao masahaba wangelitangulia katika hiyo khairi, maana wao ahrasu nasi ala hadha alkhair bikulli maqayis, wao ndio waliona pupa zaidi katika khairi kwa mizani zote unazozijua wewe. Hamna khairi hata moja ambayo walikufa sahaba hawakuitekeleza hata moja. Walifanya bidii na pupa mpaka mengine walijaribu kuyazua, Mtume akamwambia la, haya hayamo, msiyafanye haya. Na ile pupa yao ya khairi ikawapelekea katika ghuluu, Mtume akawakataza. Tulisoma hapa hadithi. Mwingine katika alaona kwamba ni khairi akanyamaza, sema mimi leo sizungumzi kabisa, nitanyamaza kimya. Na tena atasimama kwenye jua, alisimama kwenye jua pale akanyamaza kimya, akaika nadhiri kwamba mimi sifungui, sizungumzi na mtu na siondoki chini ya jua hapa. Mtume atoa khutba, muona sahaba amesimama kwenye jua pale. Haya, huyu jamani vipi? Huyu ametoa nadhiri atasimama kwenye jua. Aona ni khair, laysa bi khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsahihisha, mwambia la, hiyo si ibada. Rudi katika kivuli na uzungumze na watu na somo yako kamilisha. Idhan ikhwani, asahaba ahrasu nas ala alkhair. Na hakuna yoyote leo aliye na ujasiri aweza kusema nahnu nuhibbu rasulullah akthara wa a'zam min hubbi sahabati lah.
Hakuna lena ujasiri wa kusema kwamba kuna umma kuna jil generation iliyokuja baada ya sahaba a'zamu hubban linnabii min as-sahaba, waliompenda mtume zaidi kuliko sahaba. Ma yujad. Ibn Kathir anasemaje mbele? Anasema wali annahum lam yatruku khaslatan min khisal alkhair illa badaru ilaiha. Haya maneno nawaambieni sasa hivi. Anasema Ibn Kathir kwamba hao masahaba, kwa nini kwamba kila ambacho hawakufanya wao wala hawakulinena wao ni bid'a? Kwa sababu moja, lau kama ni la khairi wao wangelitutangulia, na kwa sababu ya kwamba hamna jambo lolote la khairi isipokuwa masahaba radhiallahu anhum badaru, walilikimbilia kulifanya. Sasa wewe utakuja kufanya khairi gani ambao wao hawakufanya? Tena ule tena aya useme kwamba aya hii inasema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, kisha khairi ulioisoma hapa uje uifasiri wewe na akili yako, khairi hiyo sahaba rasulillah iliwapita eti kif. Sasa haya yote ambayo yanazungumza uyalete uyapime katika maneno haya ya wanazuoni hawa kama kina Ibn Kathir na maneno haya. Fungua suratul Ahqaf, aya hiyo niliyokusomea, nenda kasome hayo maneno ya Ibn Kathir. Umeelewana vizuri ikhwan? Ahlu sunna wal jamaa madha yaqulun fi kulli qawlin wa fi'lin lam yathbut 'an as-sahaba, madha yaqulun ikhwan? Bid'ah. Kila fi'li, kila fi'li, kull alfadh al-umum tena mudaf, kulli fi'lin wa qawl lam yathbut 'an as-sahaba ni bid'ah kwa ahlu sunna wal jamaa. Na akatoa dalili mbili, ushahidi kwamba kama ni la khairi la sabaquna ilayhi, masahaba wangelitutangulia jamani. Li'annahum kanu ahrasa minna ala alkhair, li'annahum kanu sabbaqin ila alkhair, sabbaqin ila alkhair ikhwan, radiyallahu anhum ajma'in. Hawakupata yale Allah aliyosema kwenye Qur'ani, radiyallahu anhum wa radu anhu, hawakuyapata hivi hivi, isipokuwa ni kazi kubwa wameifanya ridwanullahi ta'ala alayhi.